Huyu tunakuja kuweka sawa ni balozi wa Tanzania nchini China.
Balozi wa Tanzania nchini China, Balozi Mbelwa Kairuki, na tumsikilize kama tulivyozungumza naye.
Nchini China.
Katika kipindi hiki ugonjwa wa korona bado umeendelea kuwepo hapa China na juhudi za kupambana na ugonjwa huo zinaendelea, na nafurahi kwanza kuambia kwamba hadi sasa Watanzania wote walioko hapa China wapo salama na hakuna ambaye anaumwa au ameambukizwa ugonjwa huu. Tunamshukuru Mungu, lakini tunawashukuru pia hao ndugu zetu wa Tanzania kwa kuchukua tahadhari kama ambavyo inashauriwa na mamlaka mbalimbali. Kwa ujumla, tathmini inaonyesha kwamba ugonjwa huu bado upo, lakini hatua ambazo zinachukuliwa na serikali ya China zimeanza kuzaa matunda. Ukiangalia kwa wiki hii kuanzia tarehe 21 hadi leo tumeshuhudia kupungua kwa maambukizi mapya. Vile vile tumeshuhudia kushuka kwa idadi ya vifo kutokana na ugonjwa huu, lakini pia idadi ya watu wanaopona imeongezeka sana. Sasa hivi inakaribia kufikia asilimia 40 kuelekea 50 ya watu ambao walikuwa wanaumwa sasa wamepata matibabu, wamepona. Shughuli za kiuchumi zimeanza kwa maana ya viwanda vimeanza uzalishaji, maduka yameanza kufunguliwa, lakini wanafanya kwa taratibu, hawajafungua kwa asilimia 100. Wanaruhusu hatua kwa hatua, sekta kwa sekta, ili kuhakikisha kwamba shughuli za uchumi zinarejea kwenye hali yake. Matarajio ni kwamba ndani ya kipindi kifupi cha miezi miwili mitatu watakuwa wamerudi kwenye hali ya kawaida kwa asilimia 100. Sasa kwa wafanyabiashara wetu ambao wanapenda kuagiza vitu kutoka China, ni vizuri wakawasiliana na makampuni ambayo wanafanya nayo biashara na kuanza kufanya orders online, lakini pia wakawasiliana na makampuni ya usafirishaji wanayoyatumia yaliyoko huku ili yaweze kusafirisha bidhaa ambazo wanahitaji kutoka China. Lakini bado tunasisitiza umuhimu wa kuchukua tahadhari. Najua wapo watu ambao wangependa kuanza safari za kuja China kwa ajili ya kununua bidhaa. Ushauri wetu ni kwamba waendelee kuangalia hali inavyokwenda. Jana tumemsikia mtaalamu hapa, ubingwa wa afya ya masuala haya ya pneumonia, akieleza kwamba kwa hali inavyokwenda matarajio yao ni kwamba ifikapo mwishoni mwa mwezi Aprili watakuwa wameshadhibiti huu ugonjwa. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kufuatilia maendeleo yanayotokea hapa na tuendelee kuwa makini na tujaribu kuepuka kusafiri kuja huku China kwa kipindi hiki hadi ifike hiyo mwisho wa mwezi wa 4 ambayo wanaotarajia kwamba mambo yatakuwa yameshabadilika kabisa.
Na mtazamaji, ni Balozi Mbelwa Kairuki kutoka huko.
Kwanza tukumbuke kwamba mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye ana clue, yani ana fununu ya hiki kivirusi ni kitu gani. Unaona? Na hata hizi tumeona hapa kwenye picha wanapulizia pulizia dawa, ni kama ni zile measures ambazo tunasema desperate measures, yani hatua ambazo sio zenyewe hasa za awali, lakini hawajui kama hii dawa ndio itakayozuia hivyo virusi, kwa sababu hawajui hata tabia yake na kama vinabadilika nini, na kama kuna strain, yani strain kwa maana ya kwamba pengine kuna tulisema kwamba kuna kirusi A, kirusi B, kirusi A, na kwa sababu kinabadilika jiografia, kinabadilisha mwili wa mtu na kadhalika, hawajui bado.
Za awali.
Hilo la kwanza. Lakini unaposema sabotage, maana yake ni kwamba kuna mtu fulani ametengeneza ili kuweza kuiharibu nchi fulani. Kwa mfano China. Chukulia kwa mfano sasa hivi watu wengi hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wanasema wanaishtaki Marekani.
Tunaita conspiracy theories, yani nadharia zisizokuwa na uhakika na uyakinifu. China imeadhibiwa na Marekani kwa sababu China inakuwa kwa haraka, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Nitazungumza mambo mawili, moja sitalizungumza kwa mapana sana. La kwanza ni kwamba watu wasidhani kwamba China na Marekani hawashirikiani.
Kwamba na ugomvi labda.
Haya maneno ya kisiasa haya achaneni nayo kabisa. Nani atazungumza hapa, nani Trump, oh China sijui nini, Huawei nini nini, yale ni maneno ya at the end of the day China na Marekani wanashirikiana kabisa katika mambo mengi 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 mengi.
Wanashirikiana.
Ukipewa orodha ya vitu wanavyoshirikiana utashangaa kwamba kumbe Huawei ilikuwa ni mchezo wa kuigiza tu.
Na hata juzi tu, jana juzi, Rais Trump amesema yupo tayari kushirikiana na nchi zote hata China katika kupatia ufumbuzi wa swala hili.
Na wametoa shilingi dola, sio shilingi, dola milioni na 110 kuisaidia China katika hili swala.
Yeah, ametoa pia.
Hilo la pili ambalo nitalitaka kuzungumza ni mwanzo wa kipindi kabisa kwamba China ndiyo kama kitovu cha uchumi wa dunia kwa sasa hivi. Ni nchi ya pili kwa uchumi. Nchi ya pili kwa uchumi sio kitu kidogo. Maana yake ni kwamba China imewekeza kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo ikifariki China leo kiuchumi, hizo nchi ambazo kuna miradi ya Wachina zitayumba. Halafu China watu wamekwenda wamewekeza China. Marekani si ajabu ndio inayoongoza kwa kuwekeza China. Tumesema hapa hizi nini hizi iPad. Soko kubwa iPad ama Apple products zote soko kubwa ni China. Lakini vile vile zinatengenezewa China. Mtu achukue simu yake yote ya nani hapa ya iPhone, angalia kule nyuma. Achukue iPad, angalia kule nyuma. Watasema pale assembled in China. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Marekani wana design wanapeleka kule. Kwa nini wanapeleka kule? Kwa sababu kule teknolojia ni ya kisasa sana, lakini vile vile human resource, yani malipo kwa wafanyakazi ni kidogo, kwa hiyo wanapata faida sana. Na kumbuka China ina population advantage. Ukipeleka bidhaa China ikikubalika, una watu bilioni 6 sijui ambao wangeweza kuinunua hiyo. Sasa ile soko la namna hiyo unawezaje ukalisabotage ili uwe uchumi wako? Kwa sababu kumbuka tunapozungumza uchumi wa nchi kama Marekani, hatuzungumzi uchumi wa serikali kwamba serikali ina viwanda vyake, hamna. Marekani inawezesha mashirika binafsi kwenda huko. Wao wanatoa mazingira tu ya kidiplomasia na pengine kifedha kuhakikisha kwamba haya mashirika binafsi yanakwenda. Sasa leo hii eti unaenda kuisabotage China na wananchi Marekani watakosa ajira kwa sababu ya sera zako za kipuuzi, unadhani utapata kura? Marekani hawezi kupata kura, watu wakilitambua hilo hawezi kupata kura. Lakini vile vile Marekani inaposema kwamba tuna GDP ama GNP ya kiasi fulani, wanazungumza hata na Pepsi Cola unaoinunua hapa Tanzania, kwa sababu ile Pepsi Cola ni ya mali ya Marekani, Coca-Cola ni mali ya Fanta ni mali ya Marekani. Kwa hiyo unapokunywa Coca-Cola hapa ujue kiwango fulani kinarudi Marekani.
Marekani.
Sasa wao wakisema wasaboteji kiwanda cha Coca-Cola hapa Tanzania, wao pesa watapata kutoka wapi? Unaona? Kwa hiyo hiyo sio kweli. Nakumbuka kwamba hata Ulaya tumetaja Nokia kwa mfano, tumetaja Wafaransa wanatengeneza bidhaa zao China and then zinakuja huku. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata Ulaya hawezi kukubali sera kama hiyo, wataathirika sana.
Na kwa lugha nyepesi mwalimu, unaposema sabotage tunazungumza hujuma.
Hujuma.
Hii kwa mtu ambaye anatazama hivi sasa na lugha hizi hazielewi, hujuma hii ni nini? Watu wanahisi kuna hujuma, ni kwa nini kuna hisia hizi?
Kwamba unataka kufanya hujuma ili uchumi wa China utetereke, halafu ukishatetereka
nchi fulani ipande,
wao wenyewe wapande. Lakini tumeona kwamba rafiki mkubwa wa Marekani, mmoja wa marafiki wakubwa wa Marekani ni South Korea. Ndio imekuwa ya kwanza sasa hivi kwa maambukizi. Kwa hiyo Marekani inataka kuona kitu kama hicho. Na Japani haina uhakika. Unaona? Haya, nchi za Italy ambayo ni moja ya marafiki makubwa katika NATO nayo iko kwenye hali mbaya. Na Kwa sababu ule ugonjwa ni kwamba unapoingia hujui, na kwa sababu watu wanakwenda na kurudi China kwa kasi sana, kwa hiyo ghafla tu unakuta uko mlangoni kwako. Unakuta uko mlangoni kwako. Unaona? Kwa hiyo na Marekani wenyewe sijui, pengine na kitu kingine ambacho nakifahamu, huko China kwenyewe hata Marekani hawatangazi vya kutosha sana. Kumekuwa na censorship kubwa sana katika hili swala. Lakini kunawezekana kwamba hali ni mbaya kuliko ambavyo
Tunavyofikiria.
Yeah, tunavyofikiria.
Hali ni mbaya kuliko tunavyofikiria. Na sasa tulifanya mazungumzo na balozi wa Tanzania nchini Kenya, Balozi Mbelwa Kairuki, kuhusiana na swala hili la virusi vya corona, hali inaendeleaje, Watanzania wanaoishi huko
na wageni wale wa kutoka China 290.
na kumekuwa, anasema kumekuwa na taarifa kwenye mitandao nyingi za kuwa Tanzania pia inakaribisha watalii, wameonekana sijui Serengeti watalii wakishuka kutoka China, lakini amekanusha, anasema hiyo video si ya imetengenezwa, si ya sasa hivi, ni ya zamani.
Yeah, mimi sijaona.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.